Toba, habari ya kujiliwa kwao i karibu, habari ya kunyakuliwa kwao i karibu. Wakafue mavazi yao, watengeneze njia zao, wakina mama watengeneze, wakina baba watengeneze, vijana watengeneze, vijana watengeneze, vijana watengeneze, vijana watengeneze kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia neema ima, na kutamkia neema,
Tumjue Mungu wa kweli.
na kutamkia neema Dennis, neema ya Kristo ikufunike, ukuu wa Bwana ukufunike, na ile nguvu ya toba na Roho wa Bwana endelee kukuongoza
Onekana katika siku ya leo.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Isaya ananiambia, Isaya ananiambia, Isaya ananiambia,
Onekana katika nafsi yangu.
Zanzibari, Zanzibari, ngoja nikusomee maandiko, ndio maana siwezi nikanyamaza. Zanzibari, Yesu kwa ananiambia hivi, Yesu ananiambia hivi kwa ujasiri, sitaionea haya Injili. Isaya ananiambia hivi, Isaya ananiambia hivi. Sasa mchungaji CCM
Sadaka zote walizo
anasema hivi, pasa sauti, anasema piga kelele usiache. Isaya 58 mstari wa kwanza ananiambia usiku wa leo nipase sauti kwako wewe Zanzibari. Anasema piga kelele usiache, pasa sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, wahubiri watu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao, na wahubiri watu kosa lao, na watangazie habari ya toba, na watangazie habari ya ondoleo la dhambi, na watangazie msamaha wa dhambi, na watangazie Yesu yuko mlangoni, na watangazie fanye hima, muingie, Yesu anarudi. Parapanda idalia, siku ambao watu watakuwa wanadhani kuna amani na salama. Yesu anasema waache uovu. Yesu anasema acheni uovu, wauaji wote na waasherati, wazinzi, acheni uovu. Vijana, acheni kubadili jinsia zenu.
kwa jina la Yesu ninalipita
Andiko liko kwenye
hizo roho,
Isaya sura ya 50 na mstari wa kwanza. Ananiambia piga kelele, paza sauti yako, usiache wala kunyamaza, uambie watu wangu kosa lao, na laambia kanisa kosa lao, wafundishe injili ya matengenezo, wawafundishe watu jinsi ya kushinda dhambi, wawafundishe watu jinsi ya kushinda, wawafundishe vijana. Maadili yameporomoka kwa malezi yameporomoka, na waambie warejee kwenye malezi bora, warejee kwenye matengenezo, warejee kwa sababu Yesu anawaita, warejee, nyakati za mwisho zipo.
Onekana tena Bwana kupitia siku ya leo.
Tuma request nitakupandisha.
Fanya yangu ndani ya nafsi yangu ambavyo nahitaji
Tuma request nitakupandisha. Maana wakati nao naona simu yangu inaelekea kuzima. Na kutamkia neema na baraka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuongoze, akuongoze kwenye njia sahihi kwa jina la Yesu, akuongoze kwenye njia sahihi kwa jina la Yesu.
acha
Wewe ambao umeamua kusafiri na kuenda na Bwana, na kuombea Mungu asikupungukie, akupe nguvu na maarifa ya kuendelea kuomba na kushinda dhambi na kufarakanisha na mambo ya dunia kwa jina la Yesu Kristo.
kanda katika
Yesu akufunike. Na kwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa katika hizi chache. Kiwa kuna rafiki yako na ndugu yako, nikamwombee Yesu Kristo amponye, nikamwombee awe mzima kabisa. Wengine huenda ni kilema wa kiroho, huenda wengine ni kilema katika kiroho, miguu yao wameshindwa kuipeleka injili.
Hakuna mwingine yako kama wewe Bwana. Niko hapa Bwana, katika usiku wa manane ninakutangaza wewe Bwana, niko mahali
Naona simu yangu inaelekea kuzima. Ni follow tu hiyo account yetu, hata kesho naweza nikaingia.
sitaacha kuhubiri, lazima nihubiri.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tutatangaza
Basi nataka niombe kwa ajili ya wapendwa ambao wana mahitaji mbalimbali kwa ajili yao.
kwamba siku ya mwisho, ili iwe siku ya mwisho, ili siku tusidaiwe kwamba
Ndiyo rafiki yangu, nimeokolewa na Kristo, ndio maana ninaendelea kusikiza sauti ya Bwana. Tamani ndugu zangu wana Shinyanga nikawahubiria injili njema. Niyo ndio wenyewe kabisa, tena sio wale chimbukeni. Ni yule msukuma ambao nimeokolewa na Bwana. Hata hii lugha ninayozungumza ya Kiswahili nimejua kwa neema. Nimezaliwa, nimekuja kujua hiki Kiswahili chenyewe kwa miaka nilipofikisha miaka 18. Nikajua kwa sababu maandiko yalikuwa yananiwezesha. Nikaelewa, Mungu akanisaidia. Kwa hiyo Mungu ni yeye ndiye anayetuongoza. Nina kiu, tazama kuko giza liko bado kule Shinyanga kwetu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na tunatamani tuipeleke injili watu wakajue wokovu wao.
Litukuze mbele jina lako Mfalme,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru kwa mamlaka uliotupa Bwana.
Bwana naomba Bwana,
Tazama, yuko mtu mmoja Bwana ambaye yamkini ni mgonjwa, yamkini ana kifungo cha rohoni, yamkini Bwana anashindwa kusoma neno, yamkini anashindwa kuomba Bwana. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea nguvu za kuomba sasa, pokea nguvu za kuomba sasa, pokea nguvu za kukesha kwa jina la Yesu, pokea nguvu za kujitakasa, pokea nguvu za kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Ikiwa ni rafiki yako, ikiwa ni ndugu yako ni mgonjwa, naamuru apokee uzima sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru pokea uzima kwa jina la Bwana,
ukombozi ndani ya mtaa wa Arusha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Maana wewe
Na watamkia neema na baraka, natamka nguvu ya toba ndani ya kusimama katika andiko, nguvu ya kusimamia ukweli, nguvu ya kusimamia ukweli kwa jina la Yesu. Ukiwa ni mgonjwa unajisikia kukata tamaa kwenye wokovu, pokea nguvu ya kuendelea tena. Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kweli kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kutenga mbali na magonjwa, na kutenga mbali na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, pokea afya njema kwa jina la Yesu. Ikawe siku ya Jumatatu ya baraka kwako, ya kufikiria toba, macho yako yatiwe nuru tena kwa jina la Yesu. Ye mgonjwa, pokea uzima,
moyo wa unyenyekevu,
pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu.
moyo wa unyenyekevu, moyo wa kupondeka
Maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakayemwona Bwana.
Yesu Kristo,
Basi amini imeshakwisha kuwa, amini imeshakwisha kuwa.
bali Yesu,
Na Yesu Kristo ataendelea kutembelea kuanzia leo na kuanzia kupitia maombi ya Mwinjilisti Samsoni, kupitia injili ya mlipuko wa nyakati za mwisho. Nataka nikwambie kuanzia sasa utajisikia nguvu tena, shauku ya kumtafuta Bwana, shauku ya kuomba na kufunga, shauku ya kujiandaa na ujio wa Yesu, shauku ya kusoma neno. Maana injili niliyopewa nikwambie tu ya kwamba sijapewa injili ya bla bla.
1:6 inasema kwamba muwe mwana moyo wa ushujaa, moyo wa hodari kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Bwana,
Kwa jina la Yesu inapoenda kuzima hisi, tazama, wapo ndugu zetu Bwana wanaonewa kwa ajili ya haki Yesu.
tutasimama,
Wapo wanauawa, wanamwaga damu zao kama wanyama kwa ajili ya kusimamia kweli.
Kristo anaweza.
Yuko mpendwa mmoja hapa ambaye anamwakilisha huyu ndugu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo namwombea Yesu mahala alipo, ukampiganie Bwana Yesu. Unapigana, unapenda watu wenye haki, unakuwa nao watu wenye haki. Nami kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu namwombea huyu ndugu pale alipo kwa ajili ya kutetea kweli.
Anaponya. Yesu Yesu Kristo
Mdude anaitwa Mdude, namwombea kwa jina la Yesu apokee furaha.
kwa Yesu.
Namwombea ulinzi wa Yesu. Maneno haya na maombi ya watu wengine ambao wameshakwisha kuomba na ya kwangu yakawe ngao na ukuta. Kwa jina la Yesu namwombea usalama, namwombea uzima, mzungulishe nguvu zako Bwana, ukampigania ukaonekane kwenye haki. Maana unasema ya kwamba watesi hawa tunaowaona hatutawaona tena. Kwa jina la Yesu Kristo na kuombea Mungu akusaidie, akusaidie, akufunike kwa nguvu zake, akutetee na damu ya Yesu ikufunike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, Bwana, ndani
Amen. Mungu awabariki sana wapendwa. Endelea kufuatilia mafundisho haya yako huko chini, yako kwenye akaunti utakapoingia. Unaweza pia ukawa unachukua mafundisho haya. Najua yako mengi ambayo tumehubiri. Kuna vitu viko hapa vitakavyokupendeza kama wewe hapa Dennis na ndugu yangu hapa Imani na wengineo. Tutakapokwenda kuvituma vipande hivyo, unaweza ukaikata vipande ukatuma kwenye akaunti yako. Nitafurahi pia injili itakayoendelea kuipeleka na wewe mbele. Mungu awabariki sana.
niongoze katika jina la Yesu Kristo.
Amen.